Safi, mambo vipi?
Kwema.
Wema, shwari lakini.
Naona una furaha leo, hii sikukuu ya Idi imeenda salama nini? Maana huu na shavu unajenga nini?
Tena ngoja kidogo kwanza ninywe maji kwa sababu pilau mzito.
Umeshiba pilau tena. Du. Hongera kwanza bwana, maana naona katika wazee wa Kilinge zile habari zako nimezipata. Ulisema mbili mbili kweli kweli. Hebu nifafanulie mpaka ulisema mbili alafu na pilau limeshuka vizuri sana.
Da, kwanza nasema kitu kimoja, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha salama siku ya leo. Unaona bana, siku ambao tukufu ambao unaweza ukasema siku ambayo Idi pili. Unaona? Kwa maana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama. Na imani ambao wagonjwa wote Mwenyezi Mungu awajalie wapate kupona. Unaona bwana, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarehemu, walale sehemu salama peponi. Kwa maana nashukuru kwa pilika pilika ya sikukuu, nadhani leo tunamalizia, wengine wameingia kwenye mfungo tena ya sita. Unaona sisi wengine bado tujaingia kwenye sita. Kwa maana tunaendelea kula kama hivi. Unaona, na ukiangalia tumepata furaha siku mbili hizi ambayo Mwenyezi Mungu kajalia kuanzia siku ya juzi mpaka naye jana.
Juzi ni furaha ipi ilikuwepo mbona unasema juzi tena?
Hiyo bwana, furaha ya juzi, kolo ni kolo tu, dunduka ni dunduka, hawezi kuwa ni nazi, koloma ni koloma tu. Unaona bana, kwa maana hiyo furaha ya juzi naweza kusema nilipata furaha sana, lakini naweza ikazungumzia kwanza furaha ya jana ya kwangu mwenyewe husika. Unaona bana, nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata pointi 3 na nimesonga mbele na magoli mawili, Clement Mzize, goli ambao la fundi Didier Drogba ambayo wa Bongo, unaona, au Didier Drogba wa Tanzania ambao anazilisha sasa umma kwamba hakuna striker Tanzania mzawa kama Clement Mzize. Unaona bana. Alafu ukiangalia Oka Magic, unaona cross iliyopita iliyopigwa, unaona pasi faulo tamu takatifu aliyopiga Stephen Aziz Ki, mwamba wa Gadugu. Kwa maana hiyo kile kitu ambacho hatari, cross ile hata kama ikawa wewe beki Shamaloni, lazima tu useme hii siwezi nikaiacha hivi hivi, lazima nitie kambani kwa sababu ni cross nzuri. Kwa maana usilaumu yule beki. Unaona bwana, usilaumu yule beki kwa sababu yule beki kasema hii cross bora ni unganishe moja kwa moja tu, kwa sababu ni cross safi kabisa, yani ambayo unaweza ukasema hiyo ukaenda kuiombea mkopo benki. Unaona?
Je, angekwepa ile ingekuwa na madhara?
Iko wapi ile? Nimesema hawezi kuikwepa kwa sababu hawezi kuikwepa. Unajua kitu unaweza kukikwepa kikiwa kibaya, lakini kitu kizuri wewe kikwepi. Kitu kizuri unakikwepa. Yaani kitu bora wewe unakikwepaje?
Nilisikia wanasema Kabeti yule mchezaji wa Dodoma. Kabeti vipi? Sijajua walikuwa wanasema Kabeti.
Kabeti eh? Kabeti eh? Sawa, kama kabeti sawa sawa. Sisi tunasema sawa, kabeti kapata faida. Si kabeti kapata faida. Sasa na wewe kama unaona huku beti sawa sawa unapata faida, nenda kabeti. Wewe kama umekaa dunduka unasema kubeti unapata faida. Kabeti yule kabeti. Inonga salibeti vile vile. Au umesahau? Inonga salibeti. Salibeti Inonga kampa zawadi akataka kujifunga yeye mwenyewe. Si aliokoa nani? Si Ayubu. Sasa wakisema yule kabeti na Inonga alibeti. Yaani huku na huku maana yake watu wasieng Inonga huku alibeti, unaona mechi na Lalali pale au umesahau? Ayubu si ndo akasema wewe Inonga unapeleka wapi mpira? Sasa ukija kuzungumzia mchezo wa jana, yote kwa yote ni performance kubwa, top class, ndio yale niliyosema. Yanga Afrika. Yanga Afrika kwa ligi ya Tanzania hii hakuna mpinzani yote. Unaona bana, ni madunduka. Hakuna mpinzani ninayemuona mimi kwamba anaweza akanisumbua labda kwenye figisu. Lakini kusema kimpira mimi ana mtu anaweza akanisumbua, akakaa akanisumbua kweli kweli kabisa, ni kweli kweli kabisa. Yaani hakuna mtu huyo kwa Tanzania hii. Huwezi mimi nikasumbuliwa na Dodoma Jiji, siwezi nikasumbuliwa na Lambalamba, siwezi nikasumbuliwa na Madunduka Makolo, siwezi nikasumbuliwa na mtu yoyote Geita au nani nani nani, siwezi nikasumbuliwa. Unaona bana? Kwa maana hiyo ilivyokuwa ninataja mimi kikosi wiki iliyopita, ndugu mwandishi unanioji, nilisema kabisa, yani nilisema kabisa kwamba Yanga Afrika tuna watu na tuna wachezaji, tuna quality, hata kama wanakaa benchi wakianza wale balaa lake kubwa. Unaona sasa walioingia kina Shayani, umeona sasa walivyoingia nani namba 2 mtoto Kibwana, umeona sasa alivyoingia Jonas Mkude Nungunungu, umeona sasa alivyoingia mwenyewe dokta wa mpira Tanzania hii, unaona Afrika Mashariki yote, sawa, timu walivyoenda kuifanyaje, kuituliza kule mbele. Umeona alivyoingia Joseph Gwede Mtambo, Unaona bana, hatari huyo. Umeelewa vizuri, ana utulivu, ana ubora na kila kitu. Ile ndio Yanga ina quality. Haimtegemei mchezaji mmoja. Haina imtegemei mchezaji mmoja.